Habari za wakati huu, ni matumaini yangu uko vyema. Karibu sana na furahi kuungana nawe tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Kama ilivyo ada, studioni niko na wachambuzi wangu Gift Macha pamoja na James Samwel. Kama ambavyo tumekuwa tukifanya, utaratibu ni ule ule wa kukuletea mada nawe kushiriki nasi. Mada yetu ya leo tunaangazia maendeleo ya taaluma ya utangazaji wa soka Tanzania. Njia rahisi ya kushiriki nasi ni kupitia ukurasa wetu wa Facebook @AzamTVTZ, lakini pia Instagram @azamsports2. Tutayasoma maoni yako hapo baadaye kujua kile ambacho umetuandikia, lakini utamaduni mwingine ni kutazama mengineyo yanayoendelea ulimwenguni kote. Maisha ya nyota wa Argentina Mauro Icardi ndani ya Inter Milan huenda yakafikia ukingoni msimu huu baada ya makamu wa rais wa timu hiyo Javier Zanetti kudai kuwa hadhani kama star huyo ana maisha tena ndani ya Inter. Icardi aliingia kwenye mgogoro na viongozi wa Inter Milan pamoja na mashabiki mwaka jana, jambo ambalo lilisababishwa apokonywe unahodha na kumpeleka kwa mkopo PSG, kwa maana alinyang'anywa unahodha lakini baadaye wakaamua kumpeleka kwa mkopo PSG ya Ufaransa. Inaelezwa kuwa huenda PSG ikamsainisha star huyo moja kwa moja baada ya kuifungia timu hiyo magoli 20 na kutoa assist kwenye kupatikana mabao mengine 4 katika mechi 31 alizocheza msimu huu. Pia mabingwa wa Italia Juventus wanatajwa kuwania saini ya mshambuliaji huyo mwenye miaka 27 na tayari mke wake Wanda amedai kuwa wanaweza kurejea huko Italia. Kocha wa Chelsea Frank Lampard amekiri anahitaji kukiimarisha zaidi kikosi chake ili aweze kushindana na Liverpool pamoja na Manchester City katika ubingwa wa EPL. Lampard hajafanya usajili wowote mkubwa tangu ajiunge na Chelsea mwanzoni mwa msimu huu, lakini timu yake ipo ndani ya nne bora kwenye msimamo wa ligi kuu soka ya England, japokuwa ameachwa pointi 34 na vinara Liverpool. Akizungumzia mwelekeo wa kikosi chake kwa msimu ujao wa mashindano, Lampard amekiri kuwa anahitaji kuendelea kujijenga na kusajili nyota kadhaa wapya ambao wataongeza ushindani kikosini. Chelsea tayari imemsajili nyota wa Ajax Hakim Ziyech kwa ajili ya msimu ujao, lakini huenda ikaondokewa na nyota kadhaa, kwani tayari mshambuliaji wao Pedro Rodriguez amethibitisha kuondoka, huku Willian na Olivier Giroud wenyewe pia wakiwa wanaelekea ukingoni mwa mikataba yao, kwa maana mikataba yao ndio inafikia tamati na inamalizika. James na Gift, wakati huu maisha ya soka amesimama, wanamichezo wako nyumbani, wanaendelea kujiimarisha kwa namna moja ama nyingine, lakini bado klabu zinaona kuna jambo la kufanyika endapo ligi itarudi ama msimu huu unamalizika na kuelekea msimu ujao, basi tayari biashara hizi ziwepo mapema.
Ya, ni kweli, ni kweli kwa sababu unajua wakati huu mbali na kuchukua tahadhari na kujikinga na virusi vya corona, mipango ya msimu ujao lazima iendelee kuwepo kwa sababu ukiangalia gap ambalo litakuwepo kama misimu hii itamalizika na msimu mpya itakuwa ni muda mfupi sana, na sidhani kama itazidi kipindi cha siku 30. Kwa hiyo lazima klabu ziweke mipango ili utekelezaji uanze kufanyika kwa haraka sana pindi ambapo hali itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo Chelsea nadhani ni vizuri Lampard amekiri kwamba wanahitaji kujijenga zaidi. Watu wengi hawakutarajia kama Chelsea ingekuwa top 4 kwa sababu aliingia Lampard wakati ambapo walikuwa wamefungiwa kufanya usajili. Na walipofunguliwa Januari, nadhani yeye mwenyewe hakupenda kujipa pressure kwa sababu unajua usajili mwingi wa Januari huwezi kupata sana kile ambacho unakitaka kwa sababu timu ziko Champions League na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji ambao utakuwa unawataka unaweza usiwapate. Lakini sasa hivi Chelsea unaona ina uelekeo wa top 4, Champions League inaweza ikashiriki msimu unaokuja. Kwa hiyo unaporudi sokoni sasa unaweza ukapata wachezaji wazuri wa kuimarisha. Na unaona wakongwe Pedro anaondoka, Willian nadhani ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwenye siku za karibuni. Kwa hiyo tangu wamejiunga na timu, sio siku za karibuni tu. Nadhani baada ya kuondoka kwa Hazard, hao ndio watu ambao walikuwa wanatarajiwa kuiongezea nguvu timu. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi kwa Lampard kuanza kufikiria namna gani anaweza kuwa na ushindani zaidi kwenye msimu ujao.
Gift, asante kwa maoni yako. Lakini James, hapa Tanzania pia tunaona harakati za usajili zimeanza na watu wanarushana roho kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia hizi timu za Simba na Yanga. Mjadala mkubwa sasa hizi ni Chama, kwamba Yanga wanasema namba ya Chama tunayo, tunajua yuko Zambia kwao Lusaka, lakini namba yake tunayo. Kauli ambayo kidogo imewafanya watu wa upande wa pili huku wahamaki.
Unajua maisha kwa namna moja lazima yaendelee, na vitu ambavyo vinasababisha maisha yaende miongoni mwake ni hivyo kwenye football, kuhusisha mchezaji kutoka hapa kwenda sehemu fulani, huyu Kuelezea mkataba wake kwamba unaelekea mwishoni na wachezaji wenyewe kutoa hatma, lakini vilabu vyenyewe kuonesha kwamba vina nguvu ya kumchukua mtu fulani au vina nguvu ya kumbakiza mtu fulani. Ni vitu ambavyo vipo kwa Tanzania. Hapa tumeona Yanga wao wanazungumza kwamba sasa hivi wanavyojinasib kwamba gharama yoyote ambayo ni gharama ya kawaida kwa Tanzania, Kenya, Uganda, wao haiwasumbui, chini ya dola 200,000 na mshahara usizidi dola 20,000, kwamba wana uwezo wa kufanya hicho, na hiyo jeuri inatoka kutokana na ile nguvu. Tulikuwa hapa siku moja, tulikuwa tunazungumza na Els engineer yule kutokea kampuni ya GSM ambayo wamekuwa ni wadhamini wao, lakini wamekuwa ni wahisani wao pia, akizungumza naye akisema kwamba na mipango yao na Yanga iko vipi. Kwa hiyo unaona kwamba wana haki ya kuanza kuzungumza. So unaona thamani ya mtu kama Chama ipo humo ndani ya hivyo vitu. Lakini mi kitu kikubwa na nimekuwa interested cha kwanza kabisa kwenye mengineyo, story yetu ya kwanza, Mauro Icardi ni nyota ambaye uwezo wake binafsi mimi naamini unaathiriwa sana na mtu wake wa karibu, yani ubavu wake, yani Wanda Icardi.
Okay, Icardi, yeah. Mkewe Wanda bibie.
Watu wasiojua vizuri historia yake, kwanza ni mtu ambaye amemzidi umri kwa kiwango kikubwa sana, lakini ni moja kati ya watu ambao walimpokea Icardi akitoka Argentina akiingia Hispania. Yani maisha yake ni kama shemeji yake. Yani mshikaji wake Lopez anaishi na Wanda wakiwa pale, yeye yuko pale, lakini baadaye bwana mdogo akapindua meza,
Meza.
Meza kibabe.
yeye akaja kuwa hivyo, na kuna watoto wa Lopez ambao yeye saizi anaishi na wakala wake na ana watoto wake wako naye. Amekuwa ni mtu wa matatizo mengi sana kwenye career ya Icardi. Hata kutoka Inter, hizo vurugu ambazo zinatajwa hapo na Javier Zanetti, mahusiano mabovu kati ya Luciano Spalletti wakati huo kabla hajaondoka kwenye kikosi, na baadaye amekuja Antonio Conte akasema mimi simuhitaji. Ilikuwa ni hivyo, lakini huioni nafasi yake Inter kwa sababu kuna Lautaro Martinez pale, unamuona Romelu Lukaku wanafanya vizuri huko huko.
Lakini Martinez anaweza kwenda Barcelona, kuna uwezekano.
Ni Inter wanajenga timu.
Ila bibi anasema kwamba anaona wanarejea Italia.
Yani amekwambia wanarejea Italia, lakini malengo ni kwenda wapi?
Bibi ameshasema wanarejea Italia. Juventus.
Juventus Turin. Juventus Turin tayari kuna mtu kama Cristiano Ronaldo. Unajua kisa moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha ugomvi wa Icardi na Inter ilikuwa ni kauli ambazo alikuwa anazitoa Wanda akiwa kwenye sehemu kama hizi.
Yeah.
Yani anaitwa kama hivi kwenye commentary hapa, anaongea kabisa kwamba anaweza akawa attack moja kwa moja wale wachezaji.
Mahojiano
Nakumbuka alikuwa ni nyota wa Ubelgiji Radja Nainggolan wakati anacheza klabu ya Inter Milan. Yeye ndo alikuwa mmoja kati ya watu ambao walisema kwamba hatupendezwi na kauli anazozungumza mkeo, kwamba yeye alikuwa anasema wale wanamtenga hawa wampi pasi na nini na nini, vitu ambavyo sio kweli.
toa bibi.
Sasa naona career yake hata PSG kuna cheche zilianza kuibuka kwamba alishaanza kuongea tena na maisha ya huko na aina yake ya maisha na hivyo kesho yake unaiona kama licha ya kuwa na kipaji kikubwa, angalia mechi 31 kachangia goli 25, sio kitu kidogo,
24.
27 hizo.
ni kitu kikubwa sana kwa mchezaji wa aina yake.
Haya, karibu wasanii huu hapa mzuri. Asanteni kwa maoni yenu hiyo ya utangulizi, yanazidi kutia shauku na hamu, lakini ni wasaa mzuri sasa kutazama ama kuangazia mada yetu iliyopo mezani, maendeleo ya taaluma ya utangazaji wa soka Tanzania. James, umekuwa ukishiriki kwenye matangazo kama Com2, mfano mechi za Simba na Yanga. Tupe experience yako na kile ambacho siku ratiba inatoka unajiona wewe ni miongoni mwa watu ambao watatuletea matangazo haya mubashara, mechi ya Simba na Yanga, mechi kubwa hizo Afrika.
Kwanza ni kitu kikubwa lazima useme, na ni kitu kizuri, mechi ambayo inachukua attention ya watu wengi sana, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao mnasababisha, kuna watu wanacheza wanaohusika pale, wachezaji labda 22, kuna official wale, alafu na wahudumu wengine na nini, hasa kuwafanya watu wengine wote, hatuwezi kwenda pale 60,000, kuwafanya wengine wafikiwe kwa namna moja au nyingine, tena hususan kwenye commentary ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kama ukipata hiyo fursa, na mimi nimeipata hiyo saizi takriban misimu miwili, naaminiwa, naenda nafanya, na nikitoka na huwa naona tu positive feedback, unahisi kwamba ni kitu fulani, lakini
Kwa nini unatudanganya positive peke yake, negative hujawahi kukutana nayo? Zungumzia zote hizo kwamba sio wote tu walokusifia, wengine.
negative nakutana nazo nyingi sana. Yes, wengine wanakwambia vile ambavyo miono yao inakuwa, lakini tunaongelea positive kwa sababu ndio inanijenga zaidi. Unajua haya, hii negative unachukua, unaipembua, unakuta tu ni rangi tu, mtu anaamua kukuchagulia sehemu au kile ambacho ana feel. Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo havinani sana, lakini kikubwa ni kwamba huwa unajaribu kwanza kuamini kwenye kile ambacho kilikufanya ufike pale kabla ya pressure ya mechi kuingia kwenye Kukuvaa, lakini vile vile kuishi kwenye msingi. Mimi ni second commentator na kazi yangu ni kwenye how and why. Umenielewa? Naposema how and why ni tukio lile limetokea kwa nini na Sasa hiki ninachokaa hapa nikifanya analysis studio napata picha ya kuview, naweza nikachukua simu nikapiga mtu nikaongea naye akaniambia kwamba kwa hicho kuna hiki hiki na hiki.
Limefanyika vipi na kwa nini?
Lakini kwenye picha ya mpira moja kwa moja ni akili yako kuwa fast kuendana na tukio ambalo linatokea, then utoe kitu ambacho kitakuwa kwako ni burudani.
Okay.
Sometimes unakuja kuhisi huyu kweli ni mimi. Yani ukikaa peke yako pembeni unahisi kwamba nilipita na hii njia ilikuwaje? Yani hujui inakujaje, lakini muda mwingine unakuta ni vibe lenyewe la mchezo wenyewe, kitu chenyewe jinsi kilivyotengenezwa na combination ya wachezaji.
Inakujaje?
Mara nyingi ndio inatupa sisi kitu ambacho tunakuaje. Lakini kujiandaa, unajiandaa kuelewa hususan kwa goalkeeping position, ubeki, mechi alizocheza, idadi goli ambazo amefunga, michezo hiyo mitatu ilikuja.
Takwimu zote zile.
Kama kuna scenario ya matukio, kama ni yellow card, ni tabia yake, akipewa lazima uje na kitu kwamba kama amefunga hivi. Lakini watu wanaangalia zaidi kwenye mabao. Mfano kama mechi iliyopita hapa ya Simba na Yanga, Bernard Morrison anafunga lile goli. Mimi nikuja nikaingia kile kipande, kuna vitu viwili. Bernard Morrison amecheza dabi kubwa PSL kati ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Kwa muda mfupi ule ule anaoshangilia na wewe umepewa ile replay, nikaona kwamba inafaa kuambia watu kwamba hii sio mechi yake ya kwanza kubwa, lakini amefanya hivi mechi yake ya kwanza, na sababu ya kufanya kile ilitokea nini?
Ameshacheza mechi nyingine.
Foul iliyofanywa na Jena Mkude nikaitaja pale, lakini kingine ni kwamba mpira alipoupiga eneo ambalo Aishi hakuweza kufika, ndio ile inakuja kwamba ameenda amejaribu kufika, lakini ameambulia vumbi tu. Pale hamna vumbi kwenye nyavu, lakini unatafuta ile lugha fulani ambayo inaweza ikamuita mtu, ikamvuta mtu akahisi kwamba kweli tunajaribu kufanya.
Lakini kusherehesha lugha ya matangazo. Kuna utofauti mkubwa sana katika hii taaluma ya utangazaji ambao sisi tunaizungumza ama tunaitazama hapa. Kuna kizazi ambacho kilikuwa kinatamba wakati ule matangazo ya radio ndio yameshika hapa Tanzania, lakini sasa hivi umekuja mwamko wa matangazo ya television. Azam TV inaonyesha ligi mubashara na imekuwa ikitangazia Kiswahili, La Liga pia ligi ya Hispania. Kuna utofauti mkubwa, na miongoni mwa watu ambao binafsi najivunia kufanya nao kazi ni Charles Hilary Nkwanga, mtangazaji mkongwe wa zamani, kizazi cha dhahabu, ambaye thamani yake kwenye matangazo haya yanaendelea kusalia na kuwa funzo kwa sisi wengine. Leo mapema nilipata fursa ya kuzungumza naye kwa njia ya Skype, lakini nilikuwa natamani sana kufahamu maisha yao ya wakati huo kama watangazaji wa redio, lugha adhimu ya Kiswahili, lugha tamu, walikuwa wakiishi vipi?
Maisha yalikuwa ni, tunaweza kusema yalikuwa ya raha, kwa sababu kwanza sisi wenyewe watangazaji wa mpira tulikuwa tunashindana na kulikuwa na watangazaji wa mpira wakubwa sana, na kazi yetu kubwa ilikuwa ni kumfahamisha msikilizaji wetu wa redio mpira unapokwenda, lakini auone kwa macho, kwa kusikia. Yaani masikio tuyafanye masikio yake yawe macho, aweze kuona ule uwanja ulivyo. Tukisema mchezaji beki wa kulia yuko upande gani, amuone kwa kutumia masikio yake. Tukisema uwanja umejaa kiasi gani, umetapika, masikio yake yawe macho, aone hivyo. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni mazuri tu, na tulikuwa na ushindani mkubwa, na ushindani ule ulitusaidia baina yetu wenyewe watangazaji wa mpira kiasi kufanya kazi yetu ikawa nzuri, na mtu unasikia raha kabisa. Usipopangwa kwenda kutangaza mpira, mtu ulikuwa unasononeka kidogo.
Hamkuwahi kuchukiana kwa sababu fulani pengine na wasikilizaji wengi zaidi, ama fulani lafudhi yake ndio inawavutia wengi zaidi?
Hatukuwahi kuchukiana, ila ikitokea kama hivyo, basi wewe mtu ambaye labda wasikilizaji wengi hawajakutaja kwamba ni mtangazaji wanayempenda sana wa mpira, inakupa changamoto ya kufanya bidii zaidi na wewe angalau utajwe tajwe. Kwa hiyo hatukuwa tunachukiana, lakini ilikuwa ni ushindani wa kila mtu awe juu, na kwa kweli nikikueleza Fatuma, kulikuwa na watangazaji mpira kweli kweli wakati ule, sio masiara.
Pengine ungetukumbusha pia na majina yao na kwa namna gani mtu anamtofautisha Charles Hilary na mwingine labda atamtofautisha Tido Mhando.
Watangazaji walikuwa wengi, kina Mshindo Mkeyenge, kina Abdul Masudi, hao wengine walikuwa wameanza, mimi sijaingia, lakini nikakuta timu ya kina Marehemu Chilambo Dominiki, kina Mikidadi Mahamudu, kina Suleiman Kumchaya, Sekione Kitojo, Ahmed Kipozi, nani mwingine nimemsahau. Wakaja baadaye kina Nadhiri Mayoka marehemu, Omar Jongo, Ahmed Jongo pia, Omar Jongo akaja, kina Hassan Mkumba wakaja baadaye. Lakini hiyo timu niliyokutajia hapo juu mwanzo, kulikuwa na kazi kubwa, kulikuwa na kazi kubwa kiasi kwamba kuna wakati, kwa sababu kulikuwa na ligi ile ya Muungano, tukawa tunakaa wenyewe tufanyeje ili tuweze kufanya matangazo yawe mazuri sana. Kulikuwa na mechi inachezwa Mwanza, mechi nyingine Zanzibar na nyingine Dar es Salaam, na kote huko kuna watangazaji na mechi inachezwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo jinsi tulivyokuwa tukipokezana wakati ule, na pia kulikuwa na mechi nne zilikuwa zinachezwa. Majimaji pia waliingia katika ligi kuu. Kwa hiyo viwanja vinne mechi zinachezwa kwa wakati mmoja, jinsi tunavyopokezana, goli likiingia upande mwingine huku mtu anatangaza mechi nyingine, jinsi tunavyoitana, ilikuwa burudani, ilikuwa burudani kabisa.
Ilikuwa burudani. Umekiri hapo mwenyewe kwamba mlikuwa mnalazimika kuwatangazia watu kupitia redio kana kwamba wanaona picha, na hiyo ndiyo lugha rahisi ya matangazo ya redio, mfanye mtu aone kupitia kile ambacho anakisikiliza. Lakini kwa nini Watanzania wasikilizaji wa kawaida kwa sasa wanaondokana na ule uhondo ambao walikuwa wanasikia miaka ya nyuma, na matangazo ya redio ya sasa imekuwa ni tofauti zaidi kiasi cha kwamba wengine utasikia watangazaji waongo hao?
Sijui kwa nini wasikilizaji wanasema hivyo, lakini mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba zaidi sasa hivi watangazaji wanaong'ara ni wa televisheni, ingawa nao wanatangaza mpira kwa kutumia muondoko wa kiredio zaidi, kwa sababu unapotangaza kwenye televisheni huna haja ya kuniambia mpira upo upande wa mashariki mwa uwanja, kwa sababu nauona. Huwezi kuniambia anakwenda kwa kasi katika wingi ya kulia fulani kwa sababu namuona. Kwa hiyo kilichopo ni hicho sasa ambacho watangazaji wa mpira hivi sasa, ingawa wanatangaza vizuri, lakini inabidi watangaze kitelevisheni zaidi. Itakuwa ngumu watazamaji kukubali hiyo, kwa sababu wamekwisha zoea kusikia utangazaji wa mpira ule wa haraka haraka kama wa radio, lakini television ina mambo yake. Ndio maana kuna watu wananiambia mbona Charles wewe utangaze mpira siku hizi? Nikamwambia mimi sikuwahi kutangaza mpira kwenye televisheni.
Okay.
Nikitangaza mpira kwenye televisheni nitangaze vile inavyotakiwa, mtaniona huyu Charles mwingine mbona kapooza, lakini sio kupooza, ndio utangazaji wa televisheni wa mpira ulivyo.
Lakini kwa sasa taaluma hii imekuwa na tunaona utangazaji wa television ndio ambao unabamba zaidi kulinganishwa na redio. Japo wewe unasema bado haujafikia kile ambacho unatamani wangekuwa wanakifanya kwa sababu wanarudi kule kule katika utangazaji wa redio. Ila kwa kizazi hiki cha sasa na namna ambavyo wanautendea haki utangazaji huu wa television, una kipi hasa unakiona baada ya miaka miwili ijayo?
Ninachokiona ni kwamba vijana hawa wanaotangaza ni wazuri, wamepata majina makubwa, kuna promotion kubwa za majina yao ambayo yanakwenda kina Mpenja, kina Ibwe, kina Ngoda, nani mwingine nimemsahau, Kombe, Kidedea, ya wanakwenda vizuri, lakini inabidi wakae kuje na mwalimu wa kuwa mafunzo kidogo ya namna ya kutangaza kwa televisheni, kwa sababu utangazaji wa televisheni ni tofauti na radio.
Kabombe, Kidedea.
Hao wengi wanatangaza kiredio. Kingine ninachokiona, kwa sababu unakaa mahali unaona mtu katumia tu klipu yake anatangaza mpira. Kuna vijana wengi wanatangaza mpira huko, wanahisi kwamba wanaweza kutangaza mpira wakipatiwa mafunzo. Nadhani nchi yetu ina vipaji vingi sana vya vijana wanaweza kutangaza mpira, na tunaweza kuwa na watangazaji mpira wazuri sana, si kwa upande wetu tu Azam, lakini hata katika vituo vingine kunaweza kuwa na watangazaji mpira wazuri, lakini wasomee, wajifunze mambo ya utangazaji.
Okay. Watangazaji ama katika ile comment tunasema ambayo watu inawavutia zaidi wakisikiliza ni ile ya Kiarabu. Kwa nini wenzetu wa Arabu wamekuwa na mvuto wa namna hiyo ambapo inawalazimu sasa hata watangazaji hawa wa lugha Kiswahili wakati mwingine kuchanganya lugha hizo za Kiarabu?
Sijui kwa nini, lakini labda kutokana na lugha yenyewe ya Kiarabu inavyovutia, na hasa ukisikia mtu Mswahili anakichanganya changanya vizuri tu Kiarabu, labda pengine hiyo inaweza kuvutia. Lakini hata akitokea mwingine akatangaza kwa Kijerumani, akatia nahau za Kijerumani vizuri au Kiingereza vizuri, naye anaweza kupata sifa yake. Ni namna tu ya kucheza na lugha.
Nkwanga bwana, unasikia raha gani shabiki wako akiwa analitamka hilo neno?
Mimi nasikia raha tu kwa sababu ni jina langu la ukoo na sasa limebamba kweli kweli, basi nafurahi tu.
Naomba tukumbushe Nkwanga bwana, tukumbushe moja kati ya simulizi yako tamu kwenye soka.
Nkwanga bwana. Nimetangaza mechi nyingi na nakumbuka mechi moja ilikuwa Mwanza kati ya Yanga na Mufulira Wanderers, ambapo ilikuwa katika Klabu Bingwa Afrika Mashariki na Kati, na siku ile pale katika uwanja wa CCM Kirumba Yanga walishinda wakapata nafasi ya kuja kucheza Dar es Salaam katika nusu fainali. Nikatangaza mechi ile nikasema kwamba hata mbwa wa polisi waliokuwa katika kikosi cha FFU walikuwa wanafurahi baada ya Yanga kushinda. Ikaniletea shida kidogo, lakini kitu ambacho sitakisahau ni mechi ambazo nilitangaza 2010 kule Afrika Kusini katika kombe la dunia wakati niko BBC. Ile haitatoka katika maisha yangu yote mpaka nitakapokufa.
Kombe la dunia pekee kuwahi kufanyika Afrika.
Na mimi nikawa mtangazaji pekee kutangaza kwa lugha ya Kiswahili mubashara uwanjani pale pale au katika viwanja mbalimbali vya Afrika Kusini tulivyotembelea.
Nkwanga bwana. Kwambia nasikia raha jinsi mtu akimtamka hivyo. Na Charles kimasihara masihara, lakini maisha yake namna alivyoweka bado thamani yake inaendelea kuwafanya sisi wote ambao tunatangaza tukiwa kwenye TV, haijalishi ni kipindi gani, unawaza kwamba okay, kuna wakongwe wanatutazama na ni wepesi kukosoa kwa kwambia hapana, hicho ulichotamka sio lugha sahihi, tamka sahihi.
Yeah. Na kitu kikubwa ambacho amezungumza Charles, kwanza tumpongeze, nadhani ameacha historia na kumbukumbu nyingi nzuri. Lakini pia Charles amekuwa ni miongoni mwa tunasema inspiration, ni moja ya hamasa tunasema ya kwa vijana wengi kuwa watangazaji, si tu wa mpira wa miguu, lakini hata kwenye vitu vingine kama habari unaweza ukaona ameshika hatamu, pamoja na kwamba yeye ni tunamweka kwenye kundi la malegend, lakini bado akikaa mbele pale unatamani
Hamasa na kuwavutia watu wengine. Na vile vibwagizo vyake unatamani uendelee kumuona,
uzidi kumuona tena na tena. Lakini kitu kikubwa ambacho ameki-highlight ni namna gani ambavyo tunaweza kutofautisha matangazo ya mpira kwenye radio na television.
na TV. Na anasema kwamba hata watangazaji wa sasa hivi wa television pamoja na sifa zote wanazopewa, lakini bado wanatangaza mpira wa radio
Yeah. Ya kitu kimoja ambacho naweza nikakisema ni kwamba kabla ya ujio wa Azam TV tulikuwa hatuna moja kwa moja matangazo ya television ya kila siku ya kila wiki.
ya kila siku, kila wiki, mfululizo
Ilikuwa inatokea mara chache, baadhi ya station zilikuwa zikionyesha mechi chache na walikuwa wanatangaza mtu mmoja mmoja, na mara nyingi walikuwa wanachukua ni watu wale wale walikuwa wanatangaza kina kwenye radio. Utakumbuka kina Tom Chilala, kina Baruan Muuza walikuwa wakitangaza wakati ule James Range, mechi zilikuwa zikionyeshwa Star TV.
James Range.
Lakini baada ya Azam TV kuingia na kuanza kufanya matangazo ya mpira ya moja kwa moja, kumekuwa na nyakati mbili. Nyakati ya kwanza, wakati Azam TV imeanzishwa, waliamini kwenye watangazaji wazuri wa radio walikuwa wanatangaza mpira waje kutangaza kwenye TV.
kwenye TV,
Na walichukuliwa wengi wakaja wakatangaza. Na hii ndo changamoto wakati huu, changamoto hii anaizungumza Chazi ya kutofautisha radio na TV ilikuwa kubwa sana, kwa sababu wengi walitoka na ile picha kwenye radio, na amezungumza pale kwenye radio ni kumfanya mtu aone picha, lakini unakuja kutangaza sehemu ambako mtu tayari anaona picha.
mpira wa radio na TV.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo nani hiyo changamoto, na wengi walishindwa kubadilika, wachache waliweza kubadilika, na walibadilika sio kwenye vitu vyote, kwenye baadhi ya vitu. Lakini baada ya nyakati hiyo imekuja nyakati nyingine, nyakati ambayo watangazaji wa mpira hawana background ya radio. Amewataja hapa Charles, Pascal Kabombe tunaye, Baraka Mpenja, Hashimu Ibwe, Ramadhani Ngoda tunaye na Idi Salim.
Hashimu Ibwe, Kidedea pia.
Hawana background ya radio. Hawa wanaweza wasiwe bado wameweza kufika pale tunapopatazama, lakini kwa 75% wanatangaza kitelevision kwa sababu hawajaathirika na radio. Wanachohitaji ni kujifunza, na popote utakaposoma Chuo, bahati mbaya hakuna sehemu utakakofundishwa kutangaza mpira. Mpira unajifunza kwa experience, unaangalia wengine wanafanya nini, unafanya nini, ama unakwenda kusoma online na kupitia pia baadhi ya matangazo ya nyuma.
Lakini kuna clash programs zinapitaga. Kwa mfano
Zinapita. James, mimi na wewe utakuja ukachangia baadaye kidogo. Tukirejea hapa baada ya mapumziko mafupi. Kumbuka mada yetu hii leo inahusiana na maendeleo ya taaluma utangazaji wa soka Tanzania. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mjadala wetu hii leo tunatazama maendeleo ya taaluma utangazaji wa soka hapa hapa Tanzania. Niko na James Samwel pamoja na Gift Macha. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Tumezungumza awali kwa njia ya Skype na Charles Hilary Nkwanga, moja kati ya watangazaji wa zamani wa matangazo haya ya soka, lakini bado anaendelea kubaki miongoni mwa watangazaji kwa kuwa ni tunasema watangazaji nyote wa taarifa yetu ya habari hapa Azam TV na kupitia channel hiyo ya UTV. Lakini kwa sasa miongoni mwa watu ambao wanasikia raha matangazo haya ya mechi mubashara basi ni wachezaji, na hii sio wachezaji wa sasa tu, hata wachezaji wakati huu ambao walikuwa wakisikiliza RTD au pengine na mengineyo, mechi zinatangazwa, wanawasikia watangazaji wa zamani wakina Swedi Mwinyi na mengineyo. Na tuko naye hapa kwenye line ya simu miongoni mwa wanasoka hao wa zamani, amepita Simba, Yanga, Mtibwa pamoja na Reli, namzungumzia Mwanamtwa Kiwhelo. Mwanamtwa, pengine ungetuambia wakati wewe unasikiliza mechi kipindi hicho unacheza, ni vitu gani hasa vilikuwa vinakuvutia kutoka kwa watangazaji?
Kwa kweli napenda kusikiliza mpira na hasa linapofungwa goli au mtu anakimbia na mpira na mtangazaji anapotangaza, na kuwa na furaha sana
Okay. Ni nini hasa ambacho kinakufurahisha?
jinsi ya mtu anavyotangaza, kama kipindi kile Ahmed Jongo au Tazilali au nani naweza nikasema Mazi Mayoka, na kwa sasa hivi vijana wetu wa Azam hawa huyu Mpenja,
Ndio.
Mpenja, alafu kuna mwingine nani huyu, kuna yani kuna kama wawili watatu kwa kweli nao wanavutia sana wanatangaza, mtu anapojibu mpira anapokwenda kufunga au goli linapofungwa.
Utofauti wa ukiwa unazipima hizi taaluma ama maendeleo haya ya taaluma utangazaji kwa miaka hiyo ya nyuma na miaka hii ya sasa, utofauti ni upi unaouona?
Sasa mimi kwa kweli nina kitu kimoja, unajua kila jambo lina wakati wake. Halo.
Ndio, nakusikia.
Kila jambo lina wakati wake. Kipindi kile mtangazaji wa Charles Hilary, huyu Ahmed Jongo, na sasa hivi kuna tofauti, ni tofauti. Unajua katika utangazaji hasa uko vipi inakuwa mtangazaji naye pale ndo unampa mdadi au unampa kasi ya kutangaza mpira.
Okay. Sasa hivi matangazo yako mubashara kupitia television, kwa maana unaona wewe uliokaa nyumbani tukio linavyofanyika. Ikatokea mtangazaji akatangaza tofauti na kile ambacho umekiona, au pengine akajaribu kuficha ukali wa maneno wa kile ambacho kimeonekana uwanjani, huwa unajisikiaje?
Kwa kweli haijatokea, lakini kama kunatokea itakuwa sio jambo zuri uongee kitu ambacho hakipo. Lakini kwa kweli mimi nafuatilia sana, na hasa Azam TV ndo nani watangazaji wetu ambao sasa hivi kuja kuturahisishia mipira karibuni mikoani kwa sana zamani kwenye kutangaza kutafuta TBC, lakini sasa hivi leo nawashukuru sana Azam kwa kutuletea redio kwenye kutangaza TV. Kwa kweli wanajitahidi sana kwenye mpenzi, wanajitahidi sana sana, na vile vile kama mpenzi ana maneno yake mwenyewe, yaani naikopigiongezi, kwa kweli analeta kasi fulani katika utangazaji wake.
Tukushukuru sana kwa maoni yako na mchango wako. Pamoja na hayo yote, anafurahia zaidi magoli yakiwa yanatangazwa. Lakini utofauti wa taaluma ya utangazaji kwa njia ya redio na television kwa sasa, redio pamoja na kwamba ulikuwa unamhadithia mtu anayekutazama kana kwamba anaona picha, lakini kwenye television mtu anaona. Na nakumbuka mwanzoni watu walikuwa na option mbili, anaangalia picha kwenye Azam TV lakini ana
anasikiliza commentary kwenye radio.
zile earpiece au earphone, anamsikiliza Jesse John, maendeleo ya TBC inatangaza. Kwa hivyo kuna mawili, aidha atamkosoa Jesse au atamkosoa yule ambaye anatangaza Kwenye TV.
Kwenye TV.
Yaani kila mtu saizi amekuwa ni mshabiki ambaye anaamini anajua mpira kwa kiwango hicho, tofauti na zamani radio zaidi. Hii ndio sasa inafika hatua kwamba goli limefungwa alafu hujalisherehesha kama lile ulilolisherehesha la Yanga. Tatizo linaanzia hapo.
Ndio haya niliyokuambia hapa nyuma ya kamera. Yaani limefungwa goli huku, yaani wewe umeenda vile unavyodhani kwamba uko sahihi. Mtu anakuja yeye kwa mtazamo wake anaona kwamba hukutenda haki, anakuletea comparison ya kitu kingine pia. Kwa hiyo ni mawazo ambayo unakutana nayo, ni changamoto ambazo unakutana nazo, lakini ukiangalia kwa kile ambacho kilikuwa kinafanywa na Wakongo kilikuwa ni kikubwa sana, na Charles ametuelezea vizuri, lakini sisi ni unafanya commentary kulingana na kile ambacho kinaonekana pale, kuna mipaka yako. Huwezi kuanza kutaja rangi ya jezi upande walipo wakati mechi inaonekana. Wewe pale kuna vitu ambavyo unaenda navyo mara nyingi, na kuna wakati ilikuwa inapaswa ama watu wanakwambia kwamba usivuke mpaka kuingiza maneno haya kwenye kutoka. Sasa tunafanya transformation kutoka kwenye kile kizazi mpaka kufikia hiki ambacho kipo hivi sasa hivi, lakini tukaenda watu wanapambana wakafika kwamba kama kinaburudisha na kimwathiri mtu na kinapendwa, basi acha kiingie kwenye hiyo nafasi, kwa sababu tunaongelea football na hizi commentaries zina thamani kubwa, zinaweza zikavuta watu. Kuna watu wameweza kuvutika kwa kiwango kikubwa na hizo njia kuanza. Na ukitaka kupata feedback nzuri, angalia mechi ya Nkana wakati wanacheza na Simba.
Simba, Zambia.
Watu wa Zambia waliokuwa wanafuatilia ile mechi, komenti yao kuhusu walivyozungumza kuhusu ile matangazo yalivyokuwa yanaenda live.
Matangazo, goli lilipofungwa,
Nenda kaangalie mechi zile za CAF. Nakumbuka ilikuwa ni draw ya Yanga au ya Simba wakati wana yep, yule mmoja kati wale washereheshaji pale, yes, alisema kabisa kwamba moja kati ya kitu ambacho kinanivutia kutokea Tanzania, achilia mbali watu kujaa kwenye uwanja, hii commentary ya hii lugha ya asili.
Ilikuwa ni draw ya makundi kama sikosea ile. Anton Bafu kama sijakosea. Commentary, matangazo yale.
Yeah.
Kenya mimi nimeshawahi kutumiwa clip, yani kwenye redio hizi commentary tunazozifanya zinatumika kama kiashiria kwamba kipindi kinaanza.
Kinaanza.
Hapa kwetu vipo, tunasikia redio nyingine huko mbalimbali zinafanya. Hiyo ndio inaonyesha thamani ya kitu kwamba huko watu wametoka hapa kwenda sehemu fulani, wakubwa wametuongoza. Na uzuri kwa hapa ndani, mimi nizungumzie watu ambao tupo na sio.
Kwa kifupi sana James.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao Charles Hilary Nkwanga ameninyoosha kweli kweli. Sometimes nikimuona kwenye corridor yule, mimi napita huku nakata huku.
Yeah.
Lakini utakuta message yangu tayari kuna kitu ameshatuma ameniambia, au ataongea kwenye group. Muda mmoja unaona kama maudhi, lakini tunaona namna ambavyo mtu huwezi kurejea kufanya lile kosa tena.
Inakujenga.
Yaani mimi nimekuja mpaka nafika hapa. Yaani nimeiona shughuli yake.
Shughuli yake. Lakini pia mapema leo tulizungumza na Ismail Aden Rage, haiba yake, lakini pia ukubwa wa jina lake kwenye soka la Tanzania ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi vilimfanya ama vimetufanya tumtafute, na yeye mpata nafasi ya kusikiliza matangazo ya redio kipindi hicho watu wanatangaza kina Kipoz, Ahmed Kipoz, na sasa hivi pia anasikiliza matangazo ya hawa ambao tunaamini kizazi cha sasa cha utangazaji, aidha kwenye television lakini pia hata kwenye redio. Pengine labda atuambie taaluma inakuwa mada.
Utangazaji, whether ni kwenye radio au television, yake ni art, yani ni kama vile kipaji. Uwezo mtu hizi ana sauti mbaya kama ya kwangu mimi, kamwambia atangaze, itakuwa vichekesho. Kwa hiyo pamoja na kwamba taaluma imekuwa kubwa, lakini wachache kwa sasa hivi wanapotangaza mpira wanavutia, kwa sababu wengi wanapenda wanapotangaza mpira wanapenda kuelekea mpira wa nje. Kwa hiyo utakuta wanafananisha sana mchezaji wa kigeni na kufanya wako Ulaya zaidi, lakini kwa sababu dunia siku hizi ni kijiji, vyote hivyo unavipata kwenye mtandao. Lakini wallahi nikwambie kweli kabisa, kuna mtu kama Sidi Mwinyi akitangaza raha hapo kwenu Azam. Hebu siku moja mturudishie huyu mzee wa zamani Charles Hilary, anatangaza vizuri sana mpira mpaka unasikia raha.
Lakini turejee katika hii mada kwa namna ambavyo tunaitazama taaluma hii ya utangazaji inavyokuwa. Matumizi ya maneno ya kuwapa wachezaji wanavyocheza, mtangazaji huwa anaamua. Mfano anasema leo hii Mapinduzi Balama anaamua kumuita Kipenseli, labda Ibrahim Ajibu Migomba, wengine watamuita fundi wa mpira, Ibra Kadabra.
Abdalla Kibadeni alikuwa anaitwa King, Haidari Abeid alikuwa anaitwa Muchacho. Ndio majina yanaleta raha yake hayo kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ninawapongeza watangazaji wa sasa kwa kuwabandika wachezaji majina ambayo ni raha wakati kutangaza. Na kikubwa huwa napenda hasa Azam, mnavyotangaza kwenye Azam TV, mnajitahidi sana, mna vijana wadogo ambao wanapotangaza mpira wa ligi kuu ya Tanzania wanachambua vizuri mno, kwa sababu kwa mfano mechi ile ya Simba na Yanga walichambua vizuri mno raundi ya kwanza ile, kwa nini Yanga waliweza kupata goli na kwa nini Yanga walionekana katika dakika 45 za mwanzo they were the better side. Ni kwa sababu walikuwa wamecontrol kwenye midfield na walikuwa wanaweza kuattack kwa wachezaji wengi, na hayo ndio maneno walikuwa wanaongea watangazaji wa Azam TV. Kwa hiyo waliniimpress sana, na ndio ilikuwa hali halisi kwamba kipindi cha kwanza chote kile, hasa kwenye midfield, Yanga wali control, na ndio maana waliweza kutawala mchezo dakika zote za kipindi cha kwanza.
Okay.
Walikuja kuharibu kipindi cha pili walipokuja kucheza defensive game. Na hayo ni maneno ambayo nimeyasikia wakiongea watangazaji wa Azam. Kwa hiyo kwa kweli wanastahili sifa ya pekee.
Moja kati ya vitu ambavyo yawezekana vinawanyima raha ama uhuru watangazaji hao wa sasa ni baadhi ya mashabiki wao kwa mitazamo yao kuanza kuwapachika eneo la timu husika kati ya hizi timu mbili, Simba na Yanga. Mfano mzuri labda unasema leo hii Baraka Mpenja akitangaza goli la Yanga na akalisherehesha vizuri, basi wapo ambao watasema wewe ni mshabiki au ni mpenzi wa Yanga ndio maana. Hali kadhalika akifanya hivyo kwenye mechi ya Simba na watu pia watampachika ushabiki wa Simba. Kwa nini kunaendelea kuwa na hii kasumba?
Tuna kasumba hiyo kwa sababu watu hawataki kubadilika na hawataki kwenda na hali ya sasa. Chikawe, nikwambie kwa nini Yanga na Simba imefikia kuwa hapo, kuwa dabi na kuwa na mashabiki ambao wakati mwingine wanakosea. Kabla ya mwaka wa 66 kulikuwa hakuna mashindano mengine yoyote zaidi ya yani mashindano makubwa Dar es Salaam ilikuwa ni Dar es Salaam League au Ilala League unaweza kaita, ilikuwa inaishia Karume Stadium. Kwa hiyo utakuta kwamba hiyo ligi inachezwa mara moja kwa mwaka na Yanga na Simba wanakutana mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Yanga na Simba wafungane, lakini tulikuwa na watangazaji tulikuwa tunawaheshimu.
Ndio.
Marehemu Sido Mkeyenge alikuwa publicity secretary wa Simba, sorry, wa Young Africans, lakini alikuwa mtangazaji wa TBC. Kwa hiyo mimi nasema hayo ni maono ya watu ambao wanajilazimisha kupenda mpira lakini hawaujui mpira. Kwa sababu si raha ya mtangazaji hata kama anaipenda Simba, lakini kama likifungwa goli zuri, kwa mfano mimi nimekuwa mchezaji wa Simba, nimekuwa kiongozi wa Simba, lakini yule Morrison alitufunga goli zuri, lazima useme hilo, ukubali. Usikatae wala usione wivu kusema hilo neno.
Tunashukuru sana Ismail Aden Rage kwa mchango wake huo mapema hii leo wakati nazungumza naye. Lakini Alex Kashasha au Mwalimu Kashasha bila shaka ni jina maarufu zaidi miongoni mwa watangazaji wa sasa ama wachambuzi wa kabumbu. Tutamsikia kupitia TBC, lakini pia TBC FM na hata TBC Television yenyewe ya taifa, na anaendelea kula sahani moja na vijana hawa wa sasa. Yale maneno yake ya kiufundi sio mchezo, ndio mambo ambayo yanazidi kumpa umaarufu, na tupo naye kwenye line ya simu kwa sasa. Mwalimu Kashasha, karibu sana uchangie mada yetu hii ya leo. Maoni yako hasa ni yapi?
Wakati systems of football ama formations, watu wanazungumza 3-4-2, 3-5-2, 4-1-2-3 na kadhalika na kadhalika. Hiyo peke yake inajaribu kuleta utofauti sana, tofauti na wakati ule zamani. Lakini sasa tukashuhudia kunakuwa na overview summaries, yani ndio mtangazwa, lakini kunakuwa na kuhitimisha, wanafanya interviews, wanaongea na walimu, wanaongea na wasemaji wa vilabu, wanaongea na makapteni, wakati mwingine mashabiki wa kawaida, katika kujaribu kuona mitazamo tofauti tofauti au maoni mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini pia kwa sasa unaweza kuona hata watendaji kwenye chumba cha kutangazia, utazua kupiga picha. Hata wakati ule zamani tulikuwa tunapigwa, lakini unaweza kuona kabisa sasa hivi watangazaji licha ya kutangaza mpira, lakini kunakuwa na watu wengine wanafanya kazi ya ziada ya kujaribu kuelezea mpira wenyewe jinsi ulivyo, analyst, football analyst hawa wana add value, wanaongeza thamani ya mpira wenyewe. Lakini mchambuzi anajaribu kuweka maana ya kiufundi licha mtangazaji kuyazungumzia, lakini mchambuzi anakwenda deeper, anakwenda mbali zaidi kujaribu kueleza hivyo vitu alivyozungumza mtangazaji. Anazungumza formation fulani, lakini mchambuzi kwa uelewa wake anajaribu kunyumbulika na kuichambua ile formation ambacho kinawapa ladha na taste tofauti wale wasikilizaji ama watazamaji. Sasa katika hali hii unafanya utangazaji wa sasa na wa zamani unaonekana kuna utofauti mkubwa, licha ya kwamba kuna tofauti bado ambayo naiona. Watangazaji wa zamani si kwa sababu walikuwa ni wachache au nini, walikuwa wanaonekana kuwa more professional, yani wanatangaza mpira unapata ile taste, yani una enjoy regardless kwamba sasa hivi wako professional, lakini nafikiri labda kulikuwa kuna namna fulani kwenye training, kulikuwa na utofauti fulani katika kupikwa pikwa huko. Kwa mfano nakumbuka miaka ile kulikuwa na watangazaji wakati ule ni RTD peke yake. Alikuwa mtangazaji mtu kama Abdul Masud Jawewa, alikuwa mtangazaji mzuri, Ismaili mzuri, Ibn Jongo Fadha alikuwa mtangazaji mzuri, anaanza mpira Zambia kule, lakini wewe umekaa Chamazi, Sabato, umekaa wapi, unaona kama vile ule mpira unauona, na sauti peke yake inakuconvince uendelee kufuatilia ule mpira. Charles Hilary, naye wengi tunamfahamu alivyokuwa anatangaza ule mpira, unapata mguso, unapata mvuto, zile tone, mawimbi ya sauti na kadhalika na kadhalika. Wakina Salim Mkamba, kina Mshindo Mkeyenge, Juma Nkamia, mheshimiwa mbunge wa sasa na wengineo. Kwa hiyo kwa ujumla utangazaji wa sasa unakuta mtu anatangaza mpira, lakini sauti inakuwa inapitia, haionyeshi kwamba kuna tukio lililochangamka huko. Yeye anaweza kana anatangaza mpira kama vile anazungumza na mtu jirani yake aliyeko karibu naye, au anachati tu kawaida, tofauti na ambavyo nilikuwa ninaangalia au nilikuwa natarajia baadhi ya watangazaji na baadhi ya watangazaji wa sasa. Wapo watangazaji wa mpira sasa hivi wazuri kwa kweli, unavutika kumfuatilia, lakini nafikiri kwa sababu vyombo vimekuwa vingi, labda na namna mode of training sijui wanakopitia na kadhalika na kadhalika. Mtu anatangaza mpira tu, bora anatangaza mpira, lakini hawezi kutofautisha kutangaza mpira na mazungumzo ya kawaida, labda anahubiri, anahutubia ama anazungumza na watu kwenye kikundi kidogo cha watu. Kwa hiyo tofauti zipo, yapo mazuri mengi ya wakati ule na yako mazuri mengi zaidi ya wakati wa sasa, lakini yako pia mazuri mengi, mapungufu machache au mengi ya wakati ule kwa sababu ya teknolojia imebadilika, na yako pia mapungufu machache kwenye utangazaji wa mpira wa sasa hivi.
Matumizi ya lugha ya kitaalamu hususan sayansi ya michezo ni miongoni mwa mambo ambayo yanakutofautisha wewe Mwalimu Kashasha na watangazaji wengine na pengine wachambuzi wengine. Ila swali lililopo ni kwamba yawezekana Watanzania wengi wasielewe hata maana yake na bado anaendelea kuvutika na wewe au bado anaendelea kuvutika na maneno yako. Unawezaje kufanya hivi?
Asante sana ndugu Fatma. Labda naweza kurespondi kwenye hilo swali lako la msingi. Mimi sijui kama ni maarufu kwa kweli, lakini pia sijui kama naweza na sijui kama najua, ingawa nimekuwa naendelea kujitahidi Kufikiria kwamba wakati mimi mdogo tangu nimeanza kukua, bahati nzuri nilikuwa kwenye familia ya michezo, ndugu zangu sio wote wenye binafsi, nimeanza kucheza nikiwa hata kianza shule mdogo mdogo na kwenda na kwenda hivyo. Kwa hiyo nimeishi kwenye mpira muda mrefu sana, japo mara nyingi nimekuwa nachelea sana kutoa historia yangu nilikopita mpaka huko na huko na huko, sababu ni kwingi sana, wakati mwingine inakuwa haina maana sana. Lakini niseme mpira kama mpira, mchezo wa mpira kama mchezo wa mpira una haki yake. Ndio maana unaweza kuona hata walimu, kwa mfano hata nyumbani tunatafuta walimu, tunasema walimu wenye ujuzi wa juu, ni kwa sababu nyuma ya kucheza mpira kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa viende kwa kanuni, viende kwa principles, lakini nyuma yake kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji kuangalia mwili wa binadamu unahitaji nini ili uweze kutumiwa vizuri. Mwili wa binadamu katika hali ya kawaida ni mashine. Sasa hii mashine ili uweze kuimanage.
Yaani hii mashine hata uweze. Mwalimu Kashasha, asante sana. Nilikuwa natamani kusikia zaidi lakini muda kidogo umetutupa mkono. Leo hii kwenye radio kuna mtu piga huwa garagaza. Asipomsikia Mwalimu Kashasha yuko na Jesse John, siku yake haiishi vizuri. Yaani hafurahii kutazama kusikiliza matangazo ya radio. Asipomsikia Enoch Bwigane na Mwalimu Kashasha bado haendelee kuridhika. Ni vile vile ambavyo mtu pia ni shabiki wa mpira wa television.
Yeah.
Na neno maarufu kwako Mwalimu Kashasha.
Kwako Mwalimu Kashasha, roho mustarehe kabisa yani.
Na unaona kwamba sisi huku tulikuwa tunatolea mifano kwa upande wa TV, lakini ile ni redio ya taifa na bado ili hao wakongwe ambao wametajwa hapa wengi ambao watu wengi wanatamani walikuwa wanavutiwa nao walipita hapo. Kwa kuna watu sasa wanapita kwenye zile step, lakini si kwa namna ile, kwa sababu anachokifanya Mwalimu Kashasha sicho ambacho walikifanya wakina Charles Hilary kwa wakati ule, lakini umeona namna ambavyo anajaribu kuyaumba, anajaribu kwenda na kasi.
Lakini maneno yake yale.
Wewe umesema hapo kwamba anakula sahani moja
Na vijana ni wa
Na vijana
na vijana ambao wanapatikana
sasa. Usipokaa vizuri mtu anabadilisha redio yako, wewe unamtangazia kijana anaenda kwa Mwalimu Kashasha anasikiliza.
watu wanaenda kusikiliza nini ambacho amekuwa akisema. Kwa hiyo unaona kwamba ni taaluma ambayo imeenda kusogea. Ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Zambia, Zimbabwe, tumefika sehemu fulani. Yule ni mtu wa fizio wa Yanga yule ambaye amekuja na coach Luka Emil.
Wa Yanga wa sasa hivi na coach.
Na, ni moja kati ya watu ambao walionekana kufurahishwa na kazi ile. Inawezekana yeye goli la Bernard Morrison lilimfurahisha akaanza kutafuta na sehemu, lakini ni moja kati ya watu ambao wame appreciate kazi ile. Sio kwamba Sabki Supersport huko hawafanyi hivyo vitu, ila amesikia ambayo inatumika kwa lugha hiyo.
Lakini pia Fatma,
Ngoja kwanza kidogo, hatujawasikia wachezaji wa sasa na wenyewe wanalipi hasa la kuzungumza, maana inawezekana wale wa kizazi cha zamani wanasifia zaidi kile walichokiona na saizi wanajaribu kutaka kuendana na utamaduni wa kizazi hiki cha sasa. David Kisu ni mlinda mlango huyu wa Gor Mahia ya Kenya, lakini pia na timu ya soka taifa Tanzania. Yeye anacheza Kenya na kwenyewe huko kuna matangazo hayo mubashara, watu wanatangaza, na amecheza hapa Tanzania kabla ya kwenda. Pengine na yeye ashare na sisi experience ama kile ambacho anakipata huko. Kipi hasa ambacho anavutiwa nacho zaidi?
Sasa hivi watangazaji wa Tanzania wamekuwa sana, maana ukiangalia nikiangalia the wanavyokuwa wakitangaza mpira inakuwa kuna mshamsha fulani unaisikia, kama kuna maneno unakuta wanayatumia ambayo ni maneno ambayo yani mwenyewe ukiyasikia kama mtazamaji, sababu nikiwa naangalia kama mtazamaji, naangalia kujifunza, lakini kuna maneno ukiyasikia natamani yani siku nyingine uangalie tena mpira kwa jinsi wanavyokuwa wakiusherehesha, wakisikiliza. Tumeimprove kwa nafasi kubwa sana Tanzania sasa hivi.
Yawezekana kama mchezaji unavutiwa zaidi na watangazaji wakiwa wanakusifia tu, wakiwa wanakupamba, lakini endapo utakuwa umefanya makosa na wakizungumza ukweli kuhusiana na makosa yako, bila shaka unaweza ukawachukia.
Yani kwa hilo wanafanya kazi kubwa, maana nimeona mtu anapofanya mistake mara nyingi wakisema. Hata mimi zamani nilikuwa nikichukia timu za Tanzania, nilikuwa nachukia sana kwamba hawa watangazaji mbona kuna kitu anakuwa ananisema na wananisema vibaya. Kumbe kwenye kusema vibaya mara nyingi mimi kwa jinsi nilivyokuwa nikikua, nimeona imenipa changamoto, imenipa kitu kizuri kwamba napokosea inabidi nijifunze. Kwa hiyo anapokosea na mtangazaji akasema kile kitu, ina maana ni kweli nimekosea, lazima nifanyie kazi. Kwa hiyo kwa nafasi nyingine watangazaji wamekuwa wakitusaidia sana.
Yawezekana pia urafiki na ushikaji wa wenu na wa hawa watangazaji ukawa ndio chanzo cha kumpa mtu sifa kubwa zaidi na kutoka kwenye uhalisia wa kile ambacho anachocheza. Mfano, ishawahi kusikika hapa mchezaji akaambiwa, jamaa ameshushwa na Mungu. Maneno kama haya huoni kama ni sifa ambazo zinawalemaza zaidi?
Yani Maneno kama hayo, kwa sababu unapofanya kazi nzuri, na maana sio kwamba ni ushikaji, yani unapofanya kitu kizuri, yeye mwenyewe anayekuwa anatangaza anakuwa yani kinamshawishi, nafikia hatua anakupa sifa ambayo inakuwa inazidi. Unajua ukiwa na furaha sana, unajua mpira ni kitu cha furaha, ina maana mtu anapokupa furaha unakuwa unampamba kihivyo, sio ushikaji mkubwa kwa ajili kwamba fulani na fulani wanajuana, hapana. Muda mwingine ni kitu mtu anafanya kitu kikubwa, yani mpaka mtangazaji anashindwa kujizuia, anatafuta neno ambalo litaendana na hisia zake, ndio maana inatokea maneno kama hayo.
Kenya na Tanzania hapo tofauti ukoje? Maana soka pia linachezwa, wapo watangazaji huko wa radio, wa television, utofauti ukoje?
Au tofauti Tanzania, kiukweli kabisa, Tanzania kwa kutangaza mpira, kwa kuonyesha, wako mbali kuliko ligi ya Kenya, na wanavyotangaza Tanzania sisi tuko mbali kuliko wao, maana hata ukiangalia sasa hivi ligi yetu inakuwa kubwa sana kulingana na vitu vingi ambavyo tunavifanya, tuna mechi zinaonyeshwa, watangazaji wako smart sana. Kwa hiyo naona Tanzania wako juu. Mimi nacheza ligi ya Kenya, lakini Watanzania wako juu sana, tuko juu kwa hilo.
Okay. Kuna chochote ambacho unatamani kiongezwe ama kirekebishwe na watangazaji hawa wa sasa ikilinganishwa na watangazaji wa nyuma ambao sina hakika kama ulipata kuwashuhudia ama kuwasikia wakati wa matangazo yao?
Mimi ninachokiona sidhani kama nitawakosoa sana au nitawasifia sana, lakini wao naomba tufanye kazi yao, wanafanya kazi nzuri mpaka saa hizi, wasijawe ni sifa, kwa sababu ukiangalia saa hizi Watanzania tunatangaza mpaka La Liga. Kwa hiyo wasije sifa, ila wafanye kazi kwa weledi wanaozidi kufanya, na Mungu awajalie basi.
Shukran sana David Kisu kwa maoni yako hayo kwa kile ambacho sisi tunakitazama hii leo, maendeleo ya taaluma ya utangazaji soka hapa Tanzania. Na kwenye Facebook huku Isa Kenju kutoka maeneo ya Liwale anasema kwa kweli watangazaji wanajitahidi kutupa burudani wasikilizaji, shukran sana. Jackson Singu, kiukweli kwa upande wangu mimi bado namkumbuka sana Charles Hilary wakati yupo RTD, hatari sana. Azam siku moja mpeni mechi moja ya watani atupe raha sisi wahenga. Bila shaka amemsikia mwenyewe akijibu kwa nini hatangazi mechi hizi za television. Zefania Masonda wa Iringa TZ anasema ni njema sana, lakini kuna kitu fulani kinapungua, haswa swala la maongezi zaidi kuliko kutangaza mpira. Wakati fulani inapoteza ladha, but for somehow nice. Patrick Yanga anasema kila zama zina watu wake. Charles Hilary alitoa majina mengi ya utani, ila Baraka Mpenja na Kashasha wameleta ladha tofauti kwenye tasnia ya utangazaji, haswa Kashasha na Kiingereza chake cha soka. Maoni hayo kupitia ukurasa wetu wa Facebook.
Na yale maoni umeona yalivyo na alichokizungumza Charles Hilary kwamba kwenye redio na TV kuna tofauti zake.
Tunakamilisha.
Lakini kuna mtu anasema kwenye TV mazungumzo Charles anakuambia kabisa kwamba kuna wakati mnataka ni ngumu, yani yeye akienda kule akitangaza kwenye TV mtasema kwamba huyu amekuja kufanya nini.
Maongezi mengi kuliko kutangaza mpira. Utaona anapooza.
Ndio vitu vyenyewe vinavyoleta utofauti.
Kwa sekunde tu James, kwa hii mada yote ya ujumla na hapo ambapo maendeleo haya sisi tunatazama ya taaluma, kwa hiyo unafikiri yamekuwa kwa kiasi gani ukianza kuzipima kwa asilimia?
Naona kilichokuwa kikubwa mwanzo ni kizuri, kijiti kikaja kwenye kizazi cha kati wakafanya kazi vizuri, pia kizazi cha sasa kinafanya kazi vizuri kusogea ambapo wanaenda kusogea, lakini still bado kwa walimu na watu ambao wamepita nyuma kuna vitu vya kufanyia kazi. Tumemsikia Charles akisema hapo, lakini Kashasha pia akazungumza kwamba kuna vitu ambavyo huwa tunaepuka ile miiko, tunatakiwa tufuate na kupata hiyo njia. Kwa hiyo hawawezi kukosea wote wakawa wanazungumza neno la namna moja, unapaswa ujifunze. Lakini kuna watu pia ambao wanatu inspire wako mbali huko nao, Jimmy Beglin, Peter Drury ni watu ambao wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunajaribu na iko siku tunaweza tukafika.
Okay. Gift, sekunde, asilimia ngapi? Jibu tu hilo.
Ya asilimia naweza nikamaliza kwa mfano mmoja.
Kabla ya mfano, sekunde tu, muda unatupa mkono.
Utangazaji wa mpira ni kama Kung Fu. Alicheza Bruce Lee, amecheza Jet Li, kacheza Jackie Chan. Ni hiyo hiyo moja lakini iko tofauti. Kila mtu amecheza, jina ni moja lakini kila mtu amecheza kwa ladha yake.
Okay. Kwa ladha yake.
Kwa hiyo ni utangazaji huko hivyo, kila mtu ana ladha yake. Alifanya kazi nzuri, wapo sasa hivi kwa upande wa TV wanafanya kazi nzuri.
Asante Gift Macha, asante James Samuel. Muda wetu ndio hivyo umetupa mkono, lakini asante kwa wote ambao tulikuwa nasi hapa wameshiriki kutumia maoni yao kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe na tukutakie usiku mwema usio na bugdha ndani yake.